Morning, everybody. Thank you very much. The preparation are doing well. We cannot complain. We have enough time to recovering from the last game, and hopefully full squad will be available to select it for tomorrow game. We recover in some player injury, if it's true or not 100%, but almost available. And we coming here with a huge determination to pass to the final. We taking very, very serious this game. We are hungry to continue to winning. We know we will play with a team as well, coming with in this cup with an impressive record. They didn't concede goals in these 4 games. There are 7 in the log. It's not too bad. And we are determined to try to use our stronger points, their weakness, to find the way like.
Kwa asilimia 80 mpaka 90 maandalizi yamekamilika, ikiwemo na tumefika salama hapa Arusha na tumetrain vizuri tu. Kwa hiyo nafikiri tuko tayari kwa ajili ya mchezo. Kikubwa kwanza timu, yani kikubwa kimpira, mwalimu kama alivyosema ni sio madefender peke yao wanazuia, yani mnazuia as a team. Kwa hiyo kuzuia as a team ni once mpira mnaponyang'anywa ndio pale mnapoanza kufanya defending. Sasa ndio Yanga wana wachezaji wazuri kama alivyosema mwalimu wao, kwa wana wachezaji hatari ambao nafasi moja mbili wanakumaliza. Sasa Ihefu pia ina wachezaji bora, na sasa hivi nafikiri tuko kwenye muunganiko mzuri tofauti na mwanzo. Sasa hivi timu imeshasimama. Kwa hiyo na sisi watu nao watu ambao wanaweza kumaliza mechi. Kikubwa Yanga wanakimbia sana. Sasa ili ukitaka kuwa nani inabidi wao na wewe wachezaji wako weight lake yao iwe kubwa. Unaona eh? Kwa hiyo ukiwapa nafasi ya kukimbia, wewe usipokimbia watakumaliza. Kwa hiyo anaokimbia na wewe unabidi ukimbie tena zaidi yake ili uweze kumzoofisha. Kwa hiyo sio mechi rahisi. Ni mechi ngumu, pamoja watu wengi wanaona mechi
Yako vizuri na tumejiandaa vizuri. Nadhani kwa upande wa technical bench washamaliza maelekezo yao. Kwa hiyo tunachoomba ni kesho kuamka salama na kuweza kuipambania nembo ya Yanga na kupata matokeo katika mchezo huo.
To make sure that we get something from the match, because this is a cup match, it's not a league match. So we are going to come all out to make sure we get something, because this is the only opportunity that we have to go to CAF. So we are coming all out, we have trained well, we have prepared well, and we have learned our lesson. So we are going to come all out to make sure we get something from the match tomorrow.
Questions? Maswali?
What is you have been so nice since you land in Tanzania in terms of a play in midfield.